Fika mahakamani. Tusonge mbele. Ilikuwa ni shangwe kwa zaidi ya kina mama 50 waliozuiliwa katika hospitali ya Thika Level 5 mjini Thika kutokana na madeni yanayoambatanishwa na kujifungua baada ya serikali ya kaunti ya Kiambu kuwapa jumla ya shilingi milioni 6 na kuwaruhusu kurudi nyumbani. Akizungumza baada ya kuachiliwa, akina mama hao walisema walishindwa kupata fedha hizo na kwamba hawana bima ya afya baada ya Linda Mama iliyokuwa ikishughulikia bili za uzazi kuacha kufanya kazi, huku wengine wakipata shida na mpango wa SHA. Akina mama hao waliosalia katika hospitali hiyo wakati wa Krismasi na mwaka mpya pia walipokea usaidizi wa kifedha kutoka kwa mbunge wa Embakasi Kaskazini James Gakuya, huku kila mmoja akienda nyumbani na shilingi 10,000 ili kujikimu kimaisha.
So I thank God at least kaunti ya Kiambu imefanya vizuri, ikatuondolea hiyo tuweze kuungana na familia yetu, familia zetu nyumbani.
Kuendelea mbele. Tusiruhusu wamama kukaa kama wako kwa sel kwa muda mrefu kama hawa. Watoto ni baraka, na tukipata baraka kama hizi ni mzuri, tunazipokea kwa vishindo na nderemo. Hakuna haja ya kuwaweka namna hii. Na serikali kuu ningeuliza, kuweni kila wakati na ujumbe wa kujibu kwa mahali kama janga kama hii. Kule kaunti haitaweza, nayo serikali kuu inaweka some intervention, inahakikisha hatuhaibiki na hatupati watoto wa mama kama hao kwa shida kama hizi. Hatutaki kurudia tena.